I was a Muslim.
Mimi nilikuwa ni Muislamu.
I want to tell you something, what happened, how I became born again.
Nataka nikuelezee kwanza mpaka nakuja kuokoka.
I was a Muslim.
Mimi nilikuwa ni Muislamu.
I grew up in a family
Nilikuwa katika familia
where the children in the community were coming to learn Islam from our home.
ambao watoto katika jamii niliokaa walikuwa wanakuja nyumbani kujifunza Uislamu.
My father was teaching the children in the community.
Baba yangu ndiye alikuwa anafundisha huo Uislamu katika jamii yangu.
So I admired him so much.
Sasa mimi nikawa namwangalia kwa jicho la kipekee sana baba yangu.
I thought I would also be a teacher teaching Islam.
Na mimi mwenyewe pia nikawa nawaza na mimi pia nitakuja kuwa mwalimu wa Uislamu pia.
And as far as I remember,
Na nikirudi nyuma kukumbuka,
my mother won some competition for reciting Quran.
yani mamangu ndio alikuwa akishinda kunukuu Qur'ani.
So I grew up admiring my father and my mom.
Yani sasa nikawa nikikua nikimtazama mamangu na babangu kwa jicho la kipekee sana kutamani kwao.
So in my heart, I loved that God of Islam.
Sasa katika moyo wangu nilimpenda yule Mungu wa Uislamu.
I thought I would also be teaching the same.
Na mimi mwenyewe nikawa najua kwamba nitakuwa nikuja kufundisha hicho hicho.
And before my father would come to teach,
Sasa wakati yule babangu kabla hajaanza kufundisha,
I would be reminding what he taught the day before.
mimi ndo ningechukua nafasi ya kuwakumbusha wale wanafunzi kile alichofundisha jana.
So I wanted to be like my father.
Sasa nilitamani kuwa kama babangu.
And I wanted to be even more than him.
Tena nilitamani kuwa zaidi ya hata huyo babangu.
So I wanted to understand this Allah so much.
Sasa nilikuwa natamani kumfahamu sana huyu Allah sana.
A time came, I told my father, why don't we teach this Islam in a local language?
Sasa muda ukafika, nikawa namwambia babangu, kwa nini sasa tusifundishe hichi tunachokisoma kwenye Qur'ani katika lugha yetu yenyewe?
What we pray in a mosque,
Kile ambacho tunasali katika,
why don't we teach it in the local language people understand?
kwa nini tusifundishe hichi kitu katika lugha yetu wenyewe akaelewa?
So that they can love that Allah and understand that Allah.
Ili mradi wakapata kumuelewa huyu Allah na kumpenda zaidi.
It was out of the love I had for that religion.
Sasa hiyo ilikuwa inatoka katika upendo wangu niliokuwa nao juu ya dini ile.
And I wanted people to understand that religion.
Na mimi nilitamani sana watu waijue hiyo dini.
My father told me this is the language.
Sasa babangu akaniambia hii ndio lugha ambayo ndio Kiarabu.
It is the Arabic. It is the language in which the book came.
Sasa ndio ya lugha ambayo kitabu kilikuja
It is the language of that religion.
ndio lugha sahihi kwa ajili ya dini hiyo.
So I started getting some questions in me.
Sasa nikaanza kuwa na maswali ndani yangu.
How can the one they call God
Sasa inakuwaje huyu anayemwita Mungu anatumia eti lugha moja tu
only use one language when there are so many languages?
wakati kuna lugha zipo nyingi mno?
So because I wanted to understand this Islam,
Sasa kwa sababu nilikuwa natamani kufahamu huu Uislamu niweze kuwafundisha wengine,
to teach others, I decided to understand for myself.
nikawa sasa nawaza kutamani kujua kwa ndani yangu binafsi.
I said I'll be transferring what I pray,
Nikawa nasema sasa kile ninachosali mimi, kwa sababu tayari nilishafundishwa jinsi ya kuomba,
because I had been taught how to pray, but I did not know what they mean in my local language.
lakini sikuwa najua na maana kamili katika lugha yangu, lakini ningesema vyote.
But I would say everything. So I wanted to understand for myself.
Nilitamani kujua kwa kivyangu vyangu. Sasa
Then their names we used to sing.
katika yale majina tuliokuwa tukiimba,
They told us that Allah had 99 beautiful names.
wakawa wanatuambia Allah ana majina 99.
We used to sing them and shout so loudly.
Yaani tulikuwa tunayaimba yo kwa sauti kubwa kweli.
When I started changing from Arabic to my local language,
Sasa nilipoanza kubadilisha kutoka katika Kiarabu kuja kwenye lugha na kwenye Kiingereza ambacho nilikuwa naelewa pia,
I got a surprise I was not expecting.
hapo ndo nikapata
I wanted to understand.
lakini mimi nilikuwa nataka nielewe.
So by God's grace, I discovered that the one I loved so much
Sasa kwa neema ya Mungu nikaja kugundua yule ambaye ninampenda sana kumbe ndiye aliyekuwa Mungu wa uongo, baba wa uongo.
was the father of liars. Now I started to know why I had so much hate in me.
Sasa hapo ndipo nikaja kugundua jinsi gani ninakuwa na hasira ndani yangu.
I had been taught that if someone does not agree with our religion,
Nilikuwa ninafundishwa kwamba mtu yeyote asiyekubaliana na dini yetu,
if you do something bad to them,
ukimfanyia chochote kibaya kwake, yani wewe unamfanya Allah anakuwa na furaha.
you are making Allah happy. And I used to hear of jihads,
Sasa nikawa nasikia kuhusiana na habari za jihad,
that they are holy wars.
kwamba hao ndio watu watakatifu, jeshi la kitakatifu.
Now I knew it was the father of liars
Sasa nilipokuja kugundua kwamba ni baba wa uongo
who had put that heart In us.
Sasa ndo nikajigundua kumbe ni yule baba uongo ameweka moyoni mwetu hicho kitu.
So whenever I would enter in the mosque,
Sasa popote nilipokuwa nikiingia msikitini, ningeomba tu ndani ya moyo wangu na mama yangu,
I would just pray in my heart that God, now I don't know what is the truth. But in heart I had a very big question.
lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na kitu kikubwa sana, swali.
Are we praying to the father of liars?
Kumbe sisi tuna wakawa wakifundisha Mungu ni upendo, wakisema kwamba mpende adui yako.
God is love. They said, love your enemies. Yet for us, the other side,
Lakini sasa upande wetu sisi
we knew that your enemies deserve to die.
tulikuwa tukijua adui yako wewe afe.
We are not taught to love our enemies.
Yaani sisi hatujafundishwa.
We are not taught to love our enemies.
Yaani sisi hatujafundishwa kumpenda adui yetu.
We are not taught that God is love. Joined, we had the same enemy.
Yaani sisi wote tukijua kwamba wote ni maadui.
If I found you talking to people who are not Muslim,
Yaani mimi nikijua kwamba unazungumza na watu ambao sio Waislamu,
and they are arguing with the Muslim,
alafu unazungumza wetu unapigibishana na Waislamu,
even without knowing what they are talking about,
yaani hata pasipo mimi kujua mnazungumza nini yani.
in my heart I would know your enemy. In my heart I would know your enemy for Muslims.
Zungumza nini yani? Yaani mimi moyoni mwangu najua kabisa wewe adui mkubwa.
That is how I was.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa.
It was just we are joined by hate.
Yaani hivyo tulikuwa tumeunganishwa na chuki.
Then I realized this side there is love.
Sasa nikaja kugundua upande huu ni upendo.
And then I also remember,
Sasa nikaja kukumbuka shuleni,
and I felt hate for those people.
yaani nilikuwa najisikia vibaya, chuki juu ya hawa watu.
It was near the road.
Ilikuwa ni karibu ya barabara tu.
I would think if something happened to them,
Yaani nilikuwa nawaza, yaani kama kitu kija kutokea,
like a car or truck come and hit them,
yaani kama vile basi litokee huko ama lori litokee liwagonge huko.
I felt that is what they deserve.
Sasa hicho ndicho nikiwa nakiwaza wanapaswa kupatwa.
But when I went, they gave me a hug.
Lakini nilipoendea walinikumbatia, nililia
I cried because they did not know what I thought.
kwa sababu nilikuwa najua hawajui ninachokisikia ndani yangu.
But they just showed me love.
Lakini wakaja bado wakanikuonyesha upendo.
So I went and accepted Christ as my Lord and Savior.
Sasa nikaenda na nikampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wangu.
So when I accepted Christ as Lord and Savior,
Sasa nilipompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu,
when I went home,
niliporudi nyumbani,
I don't know how they got to know something.
sasa sikujua jinsi gani walipata hizo taarifa.
My mother just told me,
Mamangu akaniambia tu, yaani mwanangu, huna haja kukutana na baba yako.
you don't have to meet your father. He doesn't need to see you.
Yaani hana haja hata kukuona.